Inaelezwa kwamba wanaachana wachezaji muhimu, tayari ameshaondoka Enoki Nonga. Jina linalotikisa zaidi ni Clatous Chota Chama, si ndio?
Chama.
Sasa kama jina linalotikisa zaidi ni Clatous Chota Chama, mimi binafsi ningevaa viatu vya mwenyekiti wa klabu ya Simba, mwenyekiti wa bodi Mo Dewji, au wangekuwa kwenye mamlaka labda ya Chama anaondoka ama abaki Simba. Nachokiona kwenye uendeshaji wa klabu ya Simba, Simba ili wawe uhuru na wawe timu bora, inabidi wamruhusu Chama aondoke.
Kwa nini aondoke na asisalie ndani ya kikosi cha Simba?
Chama ni choir master wa klabu ya Simba kwa muda mrefu, tangu ambapo ametua Tanzania akitumia klabu ya Simba, amekuwa ni mchezaji ambaye anatazamwa zaidi, ndiye moyo wa klabu ya Simba kwa muda mrefu sana. Sasa muda mwingine mchezaji akikaa kwa muda mrefu kwenye klabu na ubora wake unaweza kana ukawa ule ule au upungua kidogo, ama akaathiri mwenendo wa usajili na mwenendo wa uendeshaji wa timu, hata uchezaji wa timu inavyocheza. Ndio maana timu nyingi ambazo huwa zinafanya vizuri, muda mwingine wanapoamua kuachana na wachezaji wao muhimu, sio kwa sababu ya ubora, ni kwa sababu ya kutengeneza timu katika mwelekeo mwingine. Cristiano Ronaldo alikuwa katika wakati mgumu sana kucheza wakati ambao Raul Gonzalez anacheza pale Real Madrid, kwa sababu wakati ule king wa Santiago Bernabeu alikuwa Raul Gonzalez, na Ronaldo ilimlazimu kuvaa jezi nambari 9, Raul akaendelea kuvaa jezi nambari 7, ile hali Ronaldo ametoka United akivaa jezi nambari 7 na tayari ile CR7 ilikuwa ishafahamika. Kwa hiyo alikuwa anacheza nyuma ya kivuli cha Raul. Baada ya Raul kuondoka kwenda Ujerumani, unaona sasa Ronaldo alianza kutengeneza ufalme wake.
Kwa hiyo tuelewane kwamba
Same pia, kabla sijamaliza, same pia kwa Messi na Ronaldinho. Baada ya Ronaldinho kuondoka, Messi alianza kutengeneza ufalme wake. Ingewezekana labda Raul na Ronaldinho wasingeondoka FC Barcelona na Real Madrid kwa wakati ule na wangeendelea kubaki kwa muda mrefu, labda kina Cristiano Ronaldo na Messi wasingekuwa bora, kwa sababu tayari walikuwa wanacheza nyuma ya kivuli cha wachezaji wengine. Sasa same pia kwa upande wa klabu ya Simba. Chama kwa muda mrefu sana wachezaji wengi ambao wamekuwa wakisajiliwa wanacheza nyuma ya kivuli cha Chama. Kwa hiyo huu ni wakati ambao ukiangalia umri wa Chama tayari umesogea. Anaenda miaka 34 sasa hivi. Ukiangalia namba za msimu uliopita, aina ya idadi ya mechi alizocheza msimu uliopita, hata uwezo sio kama ule ambao aliokuja nao. Kwa hiyo huu ni wakati ambao Simba wanastahili, yani inabidi wafumbe macho, watafune ndimu na wamruhusu Chama aondoke ili waanze kujijenga, kwa sababu hawana pressure sana katika mashindano ya kimataifa. Pressure walionao katika mashindano ya ndani. Kwa hiyo wakati huu wanajenga timu ndio wakati pia ambao watakuwa wanatengeneza malengo, mikakati pamoja na mwelekeo mpya wa club nje ya kuwa na kivuli cha mchezaji ambaye anaweza akawa overshadow wengine.
pengine sasa kwa kumhitimisha Dickson Mpilipili, tunaomba utujuze kidogo kwamba kwa upande wa klabu ya Simba wachezaji wengi wanaondoka, lakini pia wachezaji wanaosalia ni wa kujitafuta. Pengine sasa utuambie kwako wewe, kwa klabu ya Simba ni sahihi kusema kwamba msimu ujao pengine inaweza ikaja na mapinduzi ya kuchukua ubingwa, au ni vile tunasema kwamba itakuja challenge wale ambao wanakwenda kuchukua ubingwa?
Unajua kwa nini Simba msimu huu wameonekana kama timu ambayo haijafanya vizuri? Ni kwa sababu haijawa sehemu ya kutoa pressure kwenye ubingwa, haijamaliza nafasi ya pili. Licha ya kwamba walikuwa wanashindana, lakini kuto kumaliza nafasi ya pili kumewashusha thamani zaidi. Kwa hiyo ili uwe na uwezo wa kufanya vizuri lazima upate msukumo mwingine ambao utakufanya ufanye vizuri zaidi. Kwa hiyo nafikiri kama kuna kitu ambacho Simba wanahitaji kukirudisha kwenye himaya yao haraka iwezekanavyo ni ubingwa wa ligi ya Tanzania, ili wape nafasi pia kushiriki mashindano ya ligi ya mabingwa msimu ujao na kurudisha hadhi yao. Wanafanyaje? Lazima wawe kitu kimoja. Upande wa mwekezaji, upande wa wanachama, benchi la ufundi na mwenendo mzima wa club lazima wazungumze lugha moja.
na kila mmoja play part yake ipasavyo. Huo ndio utakuwa msaada wa Simba pengine kutetea ubingwa na kushiriki ligi ya mabingwa msimu huu.